Kristo tumaini letu. Basi kwa kweli Kristo ndiye tumaini letu. Yeye mwenyewe hapa ana jinadi kwamba ni kiongozi mwema, kwamba yeye ni mlinzi, yeye ndiye anayetoa uzima. Huyo Kristo anayejinadi kuwa yeye ni mchungaji mwema. Pengine dhana ya uchungaji labda wengine hatuna uzoefu ule kivile, lakini katika jamii ambayo Yesu alikuwa akiongea nao wale walijua, kwa sababu kawaida wale ni wachungaji, ni wana mifugo, so wanajua nini maana ya kuwa na mchungaji na kuweza kuwatofautisha. Anaposema wachungaji wanaweza kuwa wengi, lakini sasa kuna sifa ya pekee. Sio lazima wote wawe wema. Wanaweza kuwepo wachungaji basi kwa sababu ni kazi, anafanya kazi hiyo, lakini sio ile inayotoka moyoni mwake, na wala haoni kwa nini ajifunge nayo au labda aifie kazi hiyo. Lakini wapo wale wachungaji ambao yeye anawapenda, anapenda mifugo yake ile, anachunga wale kondoo, anapenda, anaangalia. Na ndio maana mahali alitoa mfano wa kwamba mtu anaweza kuwa na kondoo 100, lakini akipotea mmoja, yani aridhiki kwamba basi tu kama ametoka mmoja, si mmoja tu na 99 ninao, basi ni walinde hao. Hapana, atapambana kuhakikisha kwamba yule mmoja anapatikana, na anahakikisha kwamba hakuna hata mwingine ambaye atashambuliwa au atapotea au atadhurika. Sasa anatoa mfano kama hiyo, nadhani kwao walikuwa wanamuelewa vizuri zaidi, kwa sababu walijua jinsi walivyokuwa wakithamini kondoo wao, labda mifugo, na wanajua nini kinafanyika inapotokea shida kwa mmoja wao. Sasa hapa Yesu mwenyewe anajipambanua kati ya wachungaji wengi, sema hapana, mimi ni mchungaji mwema. Sasa huyo mchungaji mwema anazo sifa tu mbalimbali, kuwajua kondoo wake sio tu kama kundi, bali anawajua kila mmoja na hata kwa majina. Anaangalia, anajua nani ana shida gani. Katika anapomuona mmoja anachechemea, basi anaguswa na lazima afuatilie, aone, afanye chochote kile kuhakikisha kwamba yule mmoja wa hao amerudi katika hali yake ya kawaida. Sasa hiyo ilikuwa wazi sana kwao, na anasema tu hivyo tu, yeye akiwajua kwa majina, na anasema wanamsikia, na wanapomsikia wanaitambua sauti yake, na wakiitambua sauti yake basi watamfuata yule, sio wengine, hata wakiingia. Na kwa kweli wale ambao tumeona watu wafugaji na nini, utaona wana ishara mbalimbali wanazozitoa kwa mifugo yao. Anapiga mluzi tu, wanajua hiyo sauti gani, wanageuka, sijui akifanya nini, hivyo hivyo. Sasa naye ndivyo alivyokuwa akitoa mifano kama hiyo. Lakini sasa hapa alipokuwa akiongea ni mchungaji wa binadamu wetu sisi, ndiye kiongozi mkuu, na alitaka tu kutuambia kwamba ili muweze kufikia uzima wa milele, ili muweze kuishi kweli na kuupata ule uzima uliotele, basi lazima mjue mchungaji, lazima muisikie sauti kama yeye anavyowapenda, anavyofuatilia. Na ndiyo hulka ya Mungu hiyo. Ametuumba kwa mfano wa sura yake. Mungu anatubariki pamoja na kukengeuka na kuondoka katika njia zake, na bado tunapomlilia anatusikia, tunaomba msamaha tunapewa.
Anatusubiri, labda sisi wenyewe ndio tunamkimbia. Sasa hii alikuwa anaitoa hiyo kionyesha kwamba kama watu watamsikia, watamwamini, watamfuata, basi hakuna kupotea na uzima wa milele uwazi na utawajia. Hii thimu imetumika pia kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni wito wa kwanza wa Mkristo kumsikia huyo mchungaji mwema, kumjua, kumtambua, kuisikia sauti, lakini si kusikia tu, bali pia kuitika. Kuitika, kumfuata katika njia ile ile aliyopitia yeye, maisha aliyopitia yeye, maisha ya upendo, maisha ya kusamehe, maisha ya kujitoa. Na tunajua si tu alijitoa, bali alitoa maisha yake yote. Alikufa msalabani, kifo cha aibu. Ingawa tupo katika kipindi cha sherehe za ufufuko, tunajua haikuwa mwisho, lakini anataka kutuonyesha kwamba hata sisi tunaposikia sauti yake na kuifuata, basi inawezekana tukapitia magumu, lakini tukiwa na matumaini kwake, tujue kwamba mwisho wa siku tutaupata uzima wa milele, tutaipata tuzo ambayo ndiyo maisha hayo, na hata tukifa tutafufuka. Tusifuate sauti za wengine, tuzifuate, lakini tuchambue, tujue ipi ambayo inatuelekeza wapi, na zaidi zaidi tusije tukapotea na tukosa yeye. Kristo tumaini letu. Basi hapa ndipo tunapo sasa kumbushwa kwamba Mungu anaita kila mmoja wetu kama anavyotujua, si kama kundi, bali kila mmoja wetu na shida zetu zote na matarajio yetu yote. Mungu ana malengo na kila mmoja wetu, na hasa tuseme kwa vijana, tazama pengine tumeshachagua chagua ni wito gani Mungu ameniitia. Wengine wamekuwa watawa, wengine wamekuwa mapadri, wengine wameingia katika wito wa ndoa takatifu, lakini vile vile wito hauishii hapo, bado tunaitwa kwa namna nyingine nyingine katika taaluma mbalimbali kulingana na vipaji mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa inapotokea bado vijana tunatafuta, huwa kuna namna fulani ya mkanganyiko pale na kutokuelewa Mungu ananiita niwe nini, anataka nini katika maisha yangu. Tunayo yale ambayo tunayaona, lakini kumbe tunahitaji kuisikia sauti, tunahitaji kujua hasa hasa yeye anataka nini kwangu. Hapo ndipo inapotokea kujipambanua na ndipo miito mbalimbali inapoota. Mtu anajisikia kuwa na wito maalum. Hapana, mimi kwa kweli nitamtumikia Mungu kama padri, na labda tu si padri wa jimbo, pengine nahitaji kuwa padri missionary. Hapana, mimi nitamtumikia Mungu, naitwa kuwa padri, lakini nitakuwa padri katika kanisa mahalia, na mwingine mtawa hivyo hivyo, kama missionary, kama sita au mtawa katika kanisa langu mahalia, naitwa kwa wito fulani nimtumikie Mungu. Sasa tukiisikia hiyo sauti, kwanza itatuelekeza ni wapi. Na mwingine anasema hapana, mimi ninavyojiona nafikiri pia kuna wito wa ndoa. Mungu alisema watu endeni mkazae muongezeke, na bila wito mtakatifu wa ndoa basi mito mingine haiwezekani. Utapata wapadri, utapata watawa. Kumbe mito yote ni muhimu, na tunajua kwamba labda wengi watachagua ndoa, lakini vile vile nakumbushwa, tukiwa makini tunaweza kugundua kwamba pamoja na kwamba nayo ni nzuri, bado kuna mahali kwa namna ya pekee Mungu anamuita huyu mtu. Sisi basi kama waumini, kwa kulitambua hilo, tunaombwa kuwa makini kusikiliza hiyo sauti, kutengeneza mazingira ya kuisikia sauti ya Mungu. Katika ulimwengu tunaoishi huu una mambo mengi, kelele nyingi, vurugano, mambo ni mengi, hakuna utulivu na sauti ni nyingi mno.
Sasa ipi ambayo tunaifuata? Na nyingi ndizo zinafunika ile sauti ya Mungu, sauti ya Yesu, sauti ya mchungaji aliye mwema, inawezekana hata isisikike. Hapo ndipo sasa tunapoalikwa kwamba tujaribu kutengeneza mazingira, tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kujipa muda, kutenga muda walau kidogo kulisoma neno lake, kutafuta nini anachoongea na mimi. Si tu twende katika mkumbo au kwa sababu nimemwona fulani anaenda huko na mimi niende. Hapana, kutafakari, kuchambua na kuamua. Na tukisha sikia hiyo sauti, basi tutajua yeye anatuita tuwe nani, tufanye nini na wakati gani. Kwa kusoma neno lake, kwanza sala, kwa kutafakari na kulisoma na kumwachia yeye sasa kwa neema yake na Roho wake atuongoze, tutaweza kujua ni nini anachotuitia. Na hata tukishaichagua hiyo miito, pengine ni wito wa mitakatifu ya daraja labda au ya kitawa, bado tunaendelea kuitwa. Maanake haitoshi tu kwamba umeufuata wito huu tayari umefikia utakatifu. Lengo ni kuwa watakatifu, lengo ni kufikia uzima wa milele. Bado unaweza ukachagua ukaenda na usiweze kufika huko. Ndio hiyo sasa tunapotahadharishwa kwamba kumbe wito ni kila siku. Hata tunapochagua, ulichagua miaka mingi tu iliyopita, inabidi kila siku kuchagua. Na kwa je, bado niko pale pale? Bado ni wito ule ule ninaosikia? Au leo katika mazingira yangu wito huu una maana gani? Nifanye nini? Umeingia maisha ya wito wa ndoa, vile vile kuna wajibu katika hiyo ndoa. Si tu kwamba mtu ameingia, na tunaona mara nyingi kwamba ndoa nyingi zinafungwa kwa sherehe kubwa, vifijo na nderemo, alama kubwa tu, lakini muda mfupi baadaye panatokea matatizo makubwa sana na watu wanashindwa kuvumilia. Basi watu wanaanza hata kusema wanahitaji hata taraka, ingawa wanajua kwamba kanisani hakuna taraka. Alichounganisha Mungu binadamu asitenganishe, sio kwa hiari yako mtu binafsi au mtu mwingine. Amekataza Mungu, lakini watu bado wanaenda mbele, wanasema hapana, hii haiwezekani, kwa sababu hawakuweza kuyaishi yale maagano walioyafanya na hawakuendelea pengine kusikiliza sauti ya Mungu kila leo kama familia, kama hao wawili, na kumwachia Mungu awalinde na kuongoza. Kwa vijana nadhani hiyo ni zaidi zaidi zaidi, kwa sababu mambo ni mengi na labda hata hatujajua njia. Wengi sana walianza shule, anatamani kuwa daktari, anatamani sijui kuwa nani, anatamani kuwa engineer, anatamani kuwa social worker, ana saikolojia na nini. Ndio, ingawa pia yanawezekana katika miito mitakatifu hiyo, lakini basi baadaye wengine wakagundua kwamba hapana, pamoja na kwamba nilifikiri hivi, kwa kusikiliza sauti ya Mungu pengine anajikuta amebadili uelekeo na anaelekea pale ambapo Mungu anamwita. Tukichagua vibaya, tusipoisikia ile sauti na kutofautisha na sauti nyingine za ulimwengu, unaweza ukashikuta umechagua, alafu unapoingia kule hutakuwa na furaha, kwa sababu sio kile Mungu ambacho alikusudia kwako. Ili kujua nini Mungu amekusudia kwangu, lazima tumpe nafasi kwa sala, kutafakari, kuisikiliza, kuielewa na kuifuata. Lakini yote kwa ujumla, kila mmoja wetu katika wito wake, basi tunahimizwa kwamba kama huyo mchungaji wetu mwema alivyojitoa, basi na sisi ile mito tunayochagua huko tunakoenda isiwe tu kwenda kama fashion, bali twende kule kwa kujitoa kabisa kabisa kwa ajili ya Mungu mwenyewe na kwa ajili ya watu wake, kwa kujitoa bila kujibakiza, kama yeye mwenyewe ambavyo alijitoa hata akakubali kufa kifo msalabani. Tumuombe huyo mchungaji mwema leo atusikie, atusaidie. Na hasa vijana ambao bado wengine ndio wanaendelea na mitihani yao, wanajiandaa kwa mitihani, na wengine tayari bado wanatafuta tafuta.
Waweze kuisikia vizuri hiyo sauti, waweze kuchagua vizuri. Nasi kama jumuiya, kama familia ya Mungu, tunahitaji kuwasaidia vijana, kuwasaidia watoto, kuwalea katika mwelekeo wa kuitambua sauti ya Mungu, kuifuata, kuitikia. Basi hiyo ianze katika familia zetu, ianze katika jumuiya zetu, popote pale tulipo, mahali petu pa kazi sisi tulipo, basi tunakuwa kama chumvi, tunakuwa kama mwanga fulani kwa ajili ya kueneza huo ujumbe. Tunavyousikia, tunavyotafakari, wengine hawajapata fursa hiyo, basi sisi tunaupeleka kwao, na hiyo ndio kazi ambayo mitume tunasikia waliendelea kuifanya, wakilitangaza neno la Mungu, yale ambayo waliyapata kutoka kwa mchungaji mwema akiwa anawaongoza, wakimpa nafasi, ndiyo hayo hayo waliowapelekea wengine, na ndiyo maana hata sisi tumeweza kupokea ujumbe huu na kuwa kama tulivyo leo, tukiwa ni Wakristo tunaojitahidi kuutafuta ufalme wa mbinguni. Tunaamka asubuhi, tuko kanisani, tunasikiliza neno lake, tunaendelea kulitafakari na kulieneza. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa.